Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao unatufuatilia time hii hapa. Mimi naitwa Lwatan GR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na kama ambavyo unavyotuona nimetulia na mmoja kati ya vijana ambao katika hili taifa wana historia za kipekee. Kwa taarifa yako mimi nakwambia, kijana kutokea Temeke alafu ana taji la BSS ni wachache sana. Lakini vile vile pia kijana kutokea Temeke alafu yani kila mwaka anazidi kusogea ni wachache sana katika hawa ambao wamekuja hivi karibuni. Tulikuwa tumezoea zamani huko, lakini sasa hivi tunamwangalia Beka, tunamwangalia KAYUMBA, tunamwangalia Mbosso, tunamwangalia Slay. Wapo kama watu watano wanne hivi ndio ambao wanawakilisha chama kubwa kama lile TMK, maandishi matatu. All in all tupo na KAYUMBA. Mambo vipi mwanangu?
Bana poa mkubwa, vipi hali?
Uko mzuka?
Ah, fresh kabisa.
Na navutiwa sana na kitu ambacho ninachokiona kwako.
Eh.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba nilivyokuwa namuona KAYUMBA miaka 5 iliyopita, wewe ni shahidi.
Eh. Eh. Yeah.
Sivyo ninavyomuona KAYUMBA leo.
Tumeglow.
Sana.
Shukrani sana mabro.
Umekuwa sana.
Shukrani sana. Yeah.
Na katika ukuaji wako KAYUMBA, unajua wewe unazungumzia, sijui kama unajua, lakini wewe kuna namna watu wanakuzungumzia mtaani.
Mm. Yeah.
Yaani kuna dogo yule KAYUMBA ni dogo janja fulani hivi ambaye huwa anajingeji sana na watoto wa mjini. Mwanangu.
Eh.
KAYUMBA.
Watoto fulani hivi.
Unajua KAYUMBA ana posti fulani hivi yani. Ziko wapi mbona posti?
Yeah. Mm. Ah, unajua wanasemaga kwenye miti mingi ndio kwaga hamna wajenzi. Yeah, kwa sisi ambao vitu hivyo ndo vitu ambavyo tunaviimbia, lakini pia wanapenda mziki wetu. Yeah, kwa sisi tunakuwa sio wajenzi, sio watu wa kuonesha sana na nini. Yeah, lakini ipo hivyo, tuna wapenzi wengi ambao wanapenda mziki wetu, wenye jinsia ya kike sana sana sana.
Kweli.
Yeah. Mm.
Na ukiwa una hiyo bahati, nataka leo nijue kutoka kwako, ukiwa na hiyo bahati ambayo ukiimba alafu watoto wa kike wana click na wewe, ni unakuwa unapata DMs nyingi za kukuapproach like yo I love you KAYUMBA, kitu kama hicho, au inakuwaje?
Yeah. Mm.
Yaani DM zako nyingi zinakuwa zinasemaje kutoka kwa watoto wa kike wanaoku DM KAYUMBA?
Kiukweli DM zipo nyingi za tofauti tofauti. Lakini sitaki kusema kwamba kila mtu ananitafuta kwenye Instagram yangu DM au kwenye DM zangu kwamba ananitongoza. Wengine wana appreciate kwamba da unachofanya kitu mimi napenda. Wengine bwana mimi mama yangu ameguswa sana nyimbo yako ya mama. Mwingine yaani kila mtu anakuja kwa feeling yake. Wapo wengine ambao wanasema wanapenda na nini, vitu kama hivyo vipo mkubwa, sababu sisi watu tunaonekana na watu wengi. Kwa mtu unapokutana na watu wengi, watu wengi wapo wengine ambao watakupenda, wengine watakuchukia, wapo wengine wanakufuata kwamba mimi sikupendi. Yani hiyo ipo pia.
Kwa kabisa, mtu anakuja DM, anaacha shughuli zake, anakuja kumwambia msanii mimi siku,
Mimi sikukubaliki yani. Yaani hata ufanye nini mimi sikukubali.
na sababu inakuwa ni nini?
Ndio hivyo yani kwamba binadamu unapo mimi ninachoamini kwamba hata kwenye vitabu vimeandikwa kwamba binadamu hawezi kukubalika na watu wote. Sababu hata mtume mwenyewe, kwa mimi kwa imani yangu ya Kiislamu, mtume alikataliwa na babake mkubwa kabisa, yani babake kabisa. Kwa hiyo yani kwa sisi viumbe tunaokuja katika hizi karne kukataliwa na mtu yoyote ni vitu vya kawaida.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu ndo inakuwa ni maisha.
Yeah. Yeah, no maisha.
Lakini vile vile pia KAYUMBA naweza nikasema ni katika wasanii wachache sana, wachache sana, na kama wapo wawili watatu basi huenda akawa ni yeye peke yake ambaye ameshinda taji la BSS lakini ame maintain, hajaanguka.
Yeah. Yeah.
Yani tangu awe famous, tangu watu wampe lile taji, hajawahi kushuka kimziki, anazidi kuondoka tu kila siku.
Yeah.
Hii kwako ikoje? Maana unajua tumeshazoea kwamba ameshinda pale imeisha.
Yeah, basi. Kwanza ni baraka. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenichagua niwe hivyo, kwa sababu naamini so wote walioanguka kwamba hawakuwa na malengo ya kufika mimi hapa nilipofika. Wengine walikuwa na malengo ila walikosa nguvu, wengine labda walikosa njia za kufika, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa anaonyesha njia, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alhamdulillah, na hapa nilipofika sio nguvu zangu. Watu wameamua kunifikisha hapa pia wanaonisupport. Kwa hiyo mimi niseme tu wasiache kunisupport.
Ni kweli,
Ili waendelee kuniona nikikua zaidi.
ni kweli.
Yeah.
Na unapokuwa unatazama Najua unatazama sometimes BSS.
Yeah, sana. Naangalia hata hii ya nyuma niliangalia. Yeah. Hata hapa pia tulipokaa palifanyika mashindano ya BSS.
Ni kweli. Ni kweli. Nadhani ni mwaka jana mimi.
Yeah, na nilikuja na mimi pia nilikuwepo pia. Yeah.
Unapokuwa unatazama BSS alafu inapata comments kama hizi, like hawa watu wanatengeneza mastaa kwa muda tu wanaanguka. Wewe kama mtu ambaye umeweza kusustain, unawapa kisiri gani vijana ambao wanakutazama sasa hivi wanatamani kwenda BSS lakini pia inabidi waende baada ya kushinda BSS?
Yeah. Kwanza mimi inanipa motisha wa kuendelea kufanya. Kwa sababu labda hawaoni watu ambao wametoka huko na wanafanya vizuri. Kwa hiyo naendelea kufanya zaidi ili wakumbuke kwamba huyu, afu ndio maana pia hata sikatai swali lolote linalohusu BSS kwa sababu ndo kitu ambacho nilipotokea. Yeah, so ukimuuliza, ukimzungumzia Kayumba lazima utazungumzia BSS. Ipo hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi ni moja ya wasanii ambao nimeibeba pia. Ipo kwenye mabega yangu na watu wanaona ni kitu gani nafanya. So naweza kusema kwamba au kuwatia moyo wasanii ambao wanatamani kwenda BSS na kutoka na kufanya vizuri. Cha msingi wajue tu pale wanaenda kufuata platform. Iko cha kwanza. Ukiacha masuala ya pesa na nini na vitu vingine, kwanza ukafate platform. Wewe watu wakakuone. Sasa katika kukuona ndio hapo upitie njia hiyo katika kutafuta nafasi yako ya watu kuendelea kukupenda na kufanya vizuri. Yeah.
Very nice. Na vile vile pia tumekuwa tuna watu wachache wenye silka kama ya Kayumba, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye unaweza ukamwona mjini lakini usimuone mjini miezi mitatu mingapi, anakuwa amejichimbia zake chaka na tafuta hela yake. Unajua ustaa bana unakuja na vitu vingi, unakuja pia kwamba mimi bwana, mimi naendaje Iringa ni kizembe, ni fly niende mpaka Mbeya pale nini nikitua Mnyamwezi, lakini Kayumba anaweza kachukua zake gari yake na washikaji zake watano, hawapo. Alafu baada ya miezi mitano yule blaza vipi, kabadilisha gari. Hii vipi?
Kiukweli sisi ni wapambanaji na hiyo ndio asili ya mtu kiambiwa fighter au hustler. Unajua vijana wengi sasa hivi, vijana wenzetu wanajiita tu hustler pasipo kujua nini maana ya hustler. Yeah. Mwanaume hatakiwi kutafuta sehemu pa kutafuta hela. Unaelewa mkubwa? Mwanaume hatakiwi kutafuta sehemu pa achagui. Yaani eti nichague sehemu fulani mimi nikatafuta hela, sehemu fulani sitafute hela.
Ndio.
Sehemu fulani pale pa kupata hela, pale mwanaume ni anaenda kutafuta hela. Akikosa anaenda kutafuta njia ya kuipata hela pale alipopakosa mpaka apapate.
Ukishaamini pale kuna hela, tafuta namna ya kupata hela.
Pale kuna hela, namna ya kuipata. Yaani unaweza umeona hapa si warehouse tupo. Labda kama mimi nishaye kufanya show hapa nikakosa watu, nitaenda kutafuta njia ya kuwapa kupata watu.
Yaani lazima nipigane nishinde pesa yangu.
Unaelewa? Ya, kwa lazima upigane ushinde. Ya, huo ndo mwanaume na huo ndo hustler. Yeah.
Very nice. Hey, Kayumba we. Kwamba sio rahisi kiasi hicho.
Yeah, so rahisi.
Sio rahisi kiasi hicho.
Yeah.
Ni kweli. Na kazi yetu mpya mimi nimependa sana saundi yake. Tsunami ni mduara. Ni mduara kabisa, na kwa watu wa pwani najua umewapiga yani kwenye mshono. Yani pale yale ndo
Tumewagusa mle mle, yani sasa hivi huko kama pwani napaona huko sasa hivi ni tsunami tu kili kiki kiki kili.
hivi. Ulifikiria nini kwenye hizi kelele? Ni wachache sana wanafanya mziki ule ambao ni asili yake hapa. Wengi wamehamahama kwenye saundi za watu.
Yeah.
Lakini nataka uniambie ulifikiria nini kusema mimi nawasukumia ili tsunami ili tuondoke nalo?
Kwanza unajua watu wamemiss Bongo Flava, kitu ambacho mimi nilikiona pia, lakini pia kitu chingine sio lazima wote tufanye kitu kimoja, na ndio maana mashabiki wametupa nafasi ya kuwa wengi tofauti tofauti, yani kwamba kuna msanii huyu, kuna msanii huyu, kuna msanii huyu, wanamsupport msanii huyu, wanamsupport msanii huyu, wanamsupport msanii mwingine. Yeah, so katika namna hiyo so lazima sisi pia tujigawe pia. Yeah, kwa kama wewe utafanya piano, mimi nitakuja na mziki mwingine. Atakayesikiza piano ndio huyo atasikiza na mziki mwingine, kwa sababu uwezi mtu siku moja ukasikiliza ngoma moja.
Ni kweli.
Yani hiyo haiwezekani. So lazima utamsikiliza tu Kayumba, lazima utamsikiliza na msanii mwingine, msanii mwingine. Yeah.
Kabla sijahama kwenye swali hapo kwenye nguvu ya Kayumba, wewe ni kijana ambaye mimi ni shuhuda, nimeenda sehemu moja juzi mkoani. Unajua kuna mikoa bado watu ukiwaambia show wanamtaja Juma Nature.
Yeah.
Kwamba mlete Nature.
Hivi hapa nani ambaye tukimleta tunapiga hela? Hapa mwanangu Nature. Hapa kama tukimpata 20% na Dogo Kayumba.
Yeah. Ukasema huyu bwana mbona kaingia kwenye hapa?
Oya, nilitaja majina ya watu. Hii ni mbele ya kamera, sitaji majina, lakini kuna watu niliwataja.
Yeah.
Fulani, alafu tunamuona.
Yeah.
Oya, wakati hapa mjini ndo uambii kitu na hawa watu ninaokuambia.
Yeah.
Lakini kuna yule dogo fulani anakuja yule kidogo ile ana of course nyimbo zake mnapiga piga kule kwenu, lakini bado.
Yeah.
Kwa hiyo hadi fulani na Kayumba.
Yeah. Yeah.
Sasa nikwambie kitu bro.
Yaani yule ndo mlete.
Mimi sikukupigia simu siku hiyo.
Hapana.
Basi nilikuwa niko mbali na Dar es Salaam.
Da, hatari sana.
Nilikuwa niko mbali na Dar es Salaam, ndio maana nadhani ndio maana sikukutafuta.
Yeah.
Lakini unadhani ni kwa nini mziki wako umeweza kukaa sana katika maeneo ambayo wasanii wengi wanaofanya vizuri mjini hawasikiki, yani hawana nguvu, wewe unayo kule uko chakatu chaka kwako?
Kwanza labda kutokana na muziki ninaofanya. Muziki mimi ninaofanya utapendwa hapa Dar es Salaam, utapendwa na sehemu yoyote pale. Hata Mkongo akipata nafasi ya kuisikiliza ataipenda, kwa sababu mimi nishawahi kwenda kufanya Kongo pia show. Na nikafanya vizuri na watu nikajaza kabisa barabarani kama kaja rais.
Wewe
Yeah, Kongo nishakwenda.
Kongo
Yeah, kwa hiyo yani
mbali, kuna zaidi ya mita 1000 na unajua mpaka ufike mpakani.
ni mbali sana mkubwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho ninachokifanya kinawafikia watu, lakini pia watu wanaupenda muziki wangu sana sana. Yeah, naweza kusema hivyo. Sina chengine labda kusema kuna kitu chengine nakifanya ndio maana nyimbo zinafika huko chaka tu chaka sehemu zingine, hamna. Ni zile zile tu promotion ambazo watu wengine wanafanya. Cha msingi tu mimi nazingatia tu mzingatia pia Bongo Flava.
Nataka nijue umetua Kongo kama kweli watu ilikuwaje wakati unapita? Siku na zile unapita ile unaenda hoteli ile, uliona nini?
Yeah.
Ilikuwa ni Kongo sehemu gani?
Ilikuwa Kongo sehemu fulani panaitwa Lubumbashi, nimeenda.
Lubumbashi kule kwa Madoni TP Mazembe.
Goma nimeenda. Yeah, kuna sehemu panaitwa Kalemie.
Kalemie.
Kalemie pale nimeenda pale. So pale ndo niliona sasa mji na nini nini, sababu nilifika mapema na nini, nikafanya PA, nikazunguka barabarani, watu wakajaa, nikaona mji ule ulivyo. Kongo ni so kama vile watu wanapopafikiria na wanapoongea kwamba eti vita kila muda, bomu limelipuka pale, bomu limelipuka pale. Haipo hivyo.
Ipoje sasa Kongo?
Kuna zipo sehemu za amani kabisa, tauni kabisa. Watu wanauza vyakula, kuna mahoteli makubwa. Kuna hoteli hapa Dar es Salaam hamna.
Hiyo Kalemie au Kalemie, Kalemie.
Hiyo Kalemie, Unaelewa?
Ngoma zimeondoka.
Yaani ngoma zimeondoka. Yaani ngoma yenyewe, yaani ngoma safi nzuri, yani ya hadhi kabisa, nyota 5. Yeah, so kule mimi nilipofika niliona vitu vingi, pia nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza pia muziki wanaopenda pia. Yeah. So hivyo.
Kutoka Bongo kule wanapenda muziki gani?
Wanapenda sana Bongo Flava. Bongo Flava. Singeli nilikuta inaingia ingia, sijajua sasa hivi kama nikienda itakuwaje, lakini Bongo Flava naipenda sana sana sana. Yaani ukiimba muziki wa taratibu hivi, mfano kama Mama zile, mfano kama anavyoimba Jay Melody, mfano kama anavyoimba nani mwingine,
Vanilla.
Ibla anavyoimba ya Vanilla, ya wote uko watu wanaimba design hiyo kule wanasikilizwa sana.
Oya wanangu, siri wa mchezo. Sasa ng'ang'ania na madude dude yako naishia Kibaha. Ukija hapa kelele nyingi, Mlandizi hakujui. Maisha magumu haya. Watu wanaishi maisha magumu sana. Unasikika mwisho Kimara. Superstar mwisho Kimara. Sasa nimepata taarifa kwamba sasa hivi hapa katikati ulikuwa unaonekana kama manage watu wanahamahama wanaokumanage mpaka Mkojani ikaonekana kama Mkojani naye ni manager wako, au ile ilikuwaje ile? Hivi ikoje hiyo? Na sasa hivi ipoje?
Unajua mimi ni mtu ambaye nina ndugu zangu wengi sana, na pia tupo katika kutengeneza vitu tofauti tofauti. Ya, ukiacha tu masuala ya muziki, lakini kuna ndugu zangu wengine Tunakutana tu kwa maisha ya kawaida. Yeah, so Mkojani ni brother ambaye tulikutana kwenye maisha tu ya kawaida. Ukiacha masuala ya sanaa na vitu kama hivyo, lakini ikaenda nikaenda kushiriki katika movie yao. Kuna movie moja hivi inaitwa Video Queen, nilishiriki, waliniomba nikashiriki. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana support kazi zangu. Nikitoa kazi anaposti, mimi kazi zake na posti hivyo. Kwa ile kuona ukaribu ile watu wanajua mimi yule ni boss wangu, lakini haikuwa hivyo. Yeah, yule alikuwa tu ni brother tu. Yeah.
Sawa.
Uncle.
Sawa. Turudi kwenye point yetu ya msingi, Tsunami ndio chuma yetu ambayo iko mtaani sasa hivi.
Yeah.
Nimependa pia the way ambavyo umezungumza kuhusiana na kupenda kutunza ile culture, muziki wetu, lakini vile vile pia vipi unaonaje mapokeo ya watu, mapokezi yale kule mtaani, feedback gani unapata?
Feedback ya Tsunami ni tsunami kweli. Mtaani tsunami kweli. So mchezo. Lakini pia hata digital platform tunaenda vizuri alhamdulillah. So tuendelee kupush Tsunami. Tumeliachia na video ipo YouTube. Unaweza kuingia YouTube ka search Tsunami video kaiona. Kwa enjoy good music.
Kweli.
Enjoy Bongo Flava hiyo.
Kweli. Bongo Flava. Vipi, tuna plani yoyote ya kurelease mradi mkubwa hapa mbele? Hilo swali napenda sana kuwauliza watu ili mtu awe tayari kukichanga mzee.
Yeah. Kabla ya Tsunami mwaka jana nilibahatika kutoa album inaitwa Fine Tape, na ni album ambayo inafanya vizuri kwenye digital platform. Lakini pia nilibahatika pia kufanya live session za ile album ya Fine Tape. Ipo pia YouTube, nimeweka kwenye YouTube channel yangu. So baada ya kuangalia Tsunami unaweza ukaenjoy na live pale chini, ukaenjoy na magoma ya Fine Tape ya album yote. Yeah.
Sawa.
Yeah, lakini pia baada ya Tsunami kuna magoma mengine yanakuja na machupa.
Ndio hivyo.
Yeah, magoma yanaendelea.
Unyonge hamna siku hizi. Kila mtu yani hapa mjini tutaelewana. Bana, mimi naitwa Lwata JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, kwa niaba ya Kayumba na management yake yote, asante sana pia kuendelea kututazama na kutufuatilia. Subscribe YouTube channel yetu, eh. Subscribe YouTube channel yetu Chimbo la Hip Hop. Tukae hapo kwanza. Mimi nimeweka nukta na Kayumba mwanangu.
Yeah.
Big up sana.
Bwana, mimi naitwa Bino, nilikuwa na gwiji hapa.